Naambia anzia kwanza huko, kutoka huko ndo tuje tukae kwenye faili.
Naweka tu. Mwili wako nihadisie ukoje?
Mwili najisikia uko vizuri. Uchovu ni wa dawa. Nikipiga maji mengi, ukila chakula mwili uchovu.
Dawa unakunywa baada ya chakula au unakunywa kabla ya chakula?
Nakula ndo nakunywa.
Au unakula chakula ndo unakunywa?
Kula chakula pumzika kidogo, napiga maji lita ndo nakunywa dawa.
Okay.
Kwa siku maji ikiwa pungufu sana lita 3 namaliza.
Ikiwa pungufu sana.
Kila kabla ya dawa napiga maji ndo
Kitu gani unakiona katika mwili wako kimebadilika?
mabadiliko nayaona, hata sura ilikuwa kama imevimba vimba pembeni ya macho.
Mimi cha kwanza nilichokiona mimi sura.
Ni kweli.
Sasa nilipata kusikia kutoka kwako.
Sasa hivi naona imekaa vizuri, yani imenywea ule uvimbe.
Ule uvimbe mwenyewe. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu. Hello. Naam bwana, hali yako? Niambie. Nitumie kipimo basi. Basi nivumilie kwanza niendelee kutazama. Sijapata muda wa kufungua kwa sababu nilikuwa naongea na watu. Nipe muda kidogo. Haya. Dawa ulitumia siku ngapi hasa? Hesabu yote make nilikupa dozi ya kwanza, baadaye nikwambia acha tukubadilishie
Dozi ya kwanza ilienda mwezi na wiki 2.
mwezi na wiki mbili. Ndio nikakubadilishia.
Ikawa imeisha ndo nikabadilisha.
Ndio kubadilishia.
Ndo nimebadilisha leo siku ya 14.
Ndio siku 14. Kwa hiyo vipimo vile mara ya kwanza ulipima vipimo vingapi?
4.
Vinne. Picha zake
Picha zake sina, nachukuaga tu wewe. Na moja ambayo wewe haukuwepo ndo nilichukua.
nilichukua. Lakini kuna namba ile ya faili
Namba nayo ndo hiyo 240.
ya 240. Ina maana wakitizama wanaweza wakapata zile picha za 240, si ndio?
Ndio.
Okay. Nguvu ya chakula imeongezeka kiasi gani?
Kula nakula sasa hivi tofauti na nilivyokuwa nakula mwanzo.
Haya, unakula sana.
Sasa hivi nakula sana hadi hata mwili umeongezeka, mbona umenenepa tena ghafla? Nilikuwa nakula tofauti na ulaji wa mwanzo.
Ulaji wa mwanzo.
Kile cha mwisho nafikiri kilisoma baada ya dakika 7. Baada ya dakika 6 ya 7 ndio kilisoma.
Ambao ndio unacho hapo.
Hicho ulichukua wewe. Mimi sina. Hicho cha kipindi ya huko ndo nilichokichukua vizuri.
Simu yako, namba yako inaishia namba ngapi?
Simu yangu ndio namba. Namba ya simu
Mwisho wa namba yako ya simu ni ngapi?
21.
21. Sasa ukitoka hapa utaingia kwa huyu kijana mtu wa IT, anaweza akatafuta hii namba tukapata picha vile vipimo vyote.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Mimi naamini ukitumia tena wiki zingine mbili itakuwa negative nzuri sana.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa hivi negative, lakini kwa mbali tuna dakika 4, acha tusubiri tuone Mpaka dakika 10 hivi, 13.
Sawa sawa.
Changamoto hasa ilikuwa inakukera hasa katika changamoto yako hiyo ni ipi ambayo ukiona hii ikiisha nitakuwa nimepiga hatua?
Mimi kwa kuugua nilikuwa sijaugua, niliamua tu kwenda kupima ndo nikakutana na ile tatizo. Na mara baada ya kukutana nalo nikaanza karanga zile mara moja. Kwa hiyo kwenye karanga zile ndo kero kero zilikuwepo, mara kichefuchefu.
Katika hizo kero ni ipi ambayo ilikuwa inakukwaza? Maana za kero nyingine unaona hii poa tu hii.
Ilikuwa ni kwanza ile ya kunywa dawa kila siku. Alafu dawa zenyewe ukisha kunywa mara kichefuchefu, mara tumbo limeuma, mara miguu imevimba, mara sura imevimba, ndio hicho kinanikera sana. Tangu nimeanza hizi iwe sijaisikia.
Hadi leo hasa ni siku ngapi ambazo wewe unapiga hesabu kwa hizi dawa kwa Msigwa, hadi leo nimetumia siku kadhaa, na changamoto nilokuwa nazo wakati nakula ARV zimeondoka kwa asilimia kadhaa?
Sasa kwa leo nafunga miezi miwili tangu nianze A positive.
Miezi miwili. Grupu lako la damu ni grupu gani? A positive. Okay.
Ndio.
A positive.
Sasa hivi kwa kweli, kwa sasa hivi naona najiona kabisa naishi kwa uhuru tofauti na nilivyokuwa natumia karanga zile.
Oh.
Mm.
Sasa hivi unajiona unaishi kwa uhuru.
Ndio.
Ukipiga hesabu miezi miwili na ukafanya tathmini ya siku ulizotumia zile dawa za ARV,
Mm. Mm.
unaweza ukatofautisha vipi au unaweza ukaeleza vipi miezi miwili na hizi siku ambazo ulizotumia hizi dawa ambazo zilikuwa zinakuvimbisha miguu, sura?
Kweli naona wakati natumia zile nilikuwa naona kero sana kwa kweli, lakini hii naona naitumia kwa uhuru sana.
Tofauti, ninachotaka tofauti ya hizi ARV tofauti na hii ambayo nimekupa.
Tofauti ya ARV ndio hizo zinakuwa zinakera, mara umeumwa hiki mara hiki, lakini hizi tangu nimeanza kutumia hakuna kinachoniuma. Sijawahi kuwa na homa wala UTI wala typhoid, lakini zile unakunywa, lakini changamoto ya magonjwa mengine zinakuwa ziko pale. Ila tangu nimeanza sijawahi kuumwa ugonjwa mwingine wowote. Mm. Asali inaongeza nini kwenye hii dawa mpaka tunatumia nyingi kuliko dawa nyingine?
Unajua
Mm.
ugonjwa wote ukitaka uponeshe haraka lazima uchanganye na asali.
Mm.
Lakini kuna vitu, kuna hizi grupu za damu. Grupu lako umesema ni vipi hivi nikumbushe?
A positive.
A positive. A positive. Na kutibu ugonjwa ni kama technique fulani hivi.
Ndiyo.
Ukishaona unakwenda kipimo wa kisomi au kinafika wiki, basi ujue kuna kitu cha ziada.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa lazima utafute kitu kingine cha ziada cha kuweza kukiondoa hicho.
Ndiyo, ndiyo.
Ukiona kinaondoka, mwili kwanza unaleta mabadiliko.
Mm. Mm.
Unaleta mabadiliko.
Sawa sawa.
Lakini ukichukua hiyo kirutubisho ukichanganya na asali, tunapata protini nyingi ambazo zinasaidia na kinga zinakuwa imara zaidi Zinafanya kazi kwa haraka, ndio maana unasikia njaa, yaani mwili unahitaji.
Ndiyo. Sawa sawa.
Okay. Sasa hivi vipimo kapige picha alafu utarudishia wale maelekezo, lakini picha zote wanipe baadaye, wakuwekea kwenye faili yako alafu wanipe.